Naam, mtazamaji wa Simba Fans TV, tunaendelea kukupa updates mbalimbali kupitia Simba Fans TV. Na leo tupo hapa Azam Complex Chamazi ambako Simba mnyama mkali ameshinda goli 3-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Na nikukumbushe tu kwamba Fred Michael Koublan ametoka kutupia katika dimba la Mkwakwani, anaendeleza kile ambacho kimemleta ndani ya Simba, magoli 3 kibindoni kwa Fred Michael Koublan. Niko na mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, niko hapa na Kiwale pamoja na baba na mwana, lakini pia niko na mnyama mwenyewe na mshikaji wangu hapa wa Simba. Nipate maoni yao, ushindi huu unamaanisha nini? Je, bado wanaupenda uwanja wa Azam Complex? Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Hatujaonana kitambo mwanangu.
Da, kitambo kweli, si unajua maisha, changamoto za maisha nini, harakati ni nyingi sana. Lakini ninapokuja swala la Simba Sports Club, japo hatuonani kwenye interview na nini na nini, kwa sababu timu yetu kidogo
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, kwa kuna muda tunashindwa tuzungumze ukweli, lakini unaojikuta da, hii ni chama langu na Hii ndio chama sasa.
Chama.
Kwa kuna muda una drop.
Bana, kwanza nataka uniambie mfungo mmeupokeaje siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mmepata mchezo, mmeshinda goli 3. Kuna mavunjiko ya moyo mmeyapata kuhusiana na mchezo wa Morogoro, kenda mkashinda Tanga, mmekuja hapa mmeshinda. Matokeo mmeyapokeaje?
Matokeo tumepokea vizuri kwa sababu kwanza tunamshukuru Mungu, leo ni siku ya kwanza kwa Waislamu wote, nadhani hakuna aliyepokea vibaya, wote tumepokea vizuri. Kikubwa ni kwamba sisi kama wana Simba kuna muda imefika hatua mashabiki tunaojielewa tukaona sasa hapa basi. Ukisema hata uzungumze lakini unakumbuka ndo chama, inabidi tulie. Kwa hiyo Mke hawezi kuachwa akiwa na dosari.
Mke aachwe akiwa na dosari.
Cha msingi mkanye mkanye mkanye, unaishi naye kibaharia. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tunaojua mpira tumekubali kuishi kibandidi na tuko tayari kwa vyovyote vinavyotokea mbele ndani ya Simba, tutavumilia. Naamini hatua inakuja baada ya mafanikio fulani. Kwa hiyo nadhani uongozi utaangalia, sisi kama wana Simba tutarudi kwenye hali yetu na tutaenjoy kama wenzetu wanavyoenjoy.
Kabla sijaendelea na swali, kuna kitu kinanitatiza kweli kweli. Kiwale, nikikuona katika mahojiano mbalimbali natamani niulize. Leo nimekufumania mwanangu. Uko poa?
Niko fresh.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Hizi jezi ulizovaa ni original. Hii ni ya blue, hii ni nyekundu. Mzee, nataka uniambie gharama hasa. Wewe mzee leo hujaivaa ila mnavaa wote wawili. Gharama ya hizi jezi 45 45. Hii ni 50, ni 90 ambayo umeiweka hapo. Nini hasa kinakufanya uweze kuweka nguo hivyo?
Kwa sababu naipenda Simba, ndio maana naamua hata nikinunua jezi nikiziweka ndani. Umeona? Kwa sababu jezi zote ninazo. Ili nivae jezi nyingine tofauti inabidi nitumie ubunifu ili niendelee kuifaidisha chama langu kununua jezi kila siku nanunua jezi nanunua jezi. Ndio maana nimeamua kufanya hivi. Huu ni ubunifu tu tumeufanya, sio mtu akafikiri kwamba imetengenezwa hivi. Simba hawajaitoa hivi, ila sio wenyewe tumeamua kufanya ubunifu wa kuvaa jezi hizi.
Pengine waje kupokea comment kwa mashabiki wenzako, oya, mbona una jezi tofauti umeipata wapi?
Wananiuliza hii jezi umenunulia wapi? Umenunulia wapi? Nikamwambia ndugu yangu, nimeenda Sunderland, unaona ina logo ya Sunderland, hii jezi Sunderland inapatikana. Mbona sijaona rangi? Nikamwambia wewe kanunue jezi hizi mbili ili ufaidishe chama, kanunue jezi mbili ndio utapata jezi kama hii. Wakasema basi sawa mwanangu, da nitanunua nikuletee. Nikamwambia wewe kanunue uniletee, nitakurekebishia.
Bana, leo mmeshinda goli 3, pengine unatuelezeaje mchezo huu ambao Fred Michael amehusika, Saido Ntibazonkiza ametupia goli 2?
Nauzungumzia mchezo mzuri, tumejitahidi, umeona, lakini zilikuwa zinahitajika goli zaidi ya hizi. Tulikuwa tunahitaji goli hata 5, 6 na kuendelea, kwa sababu tulikuwa tumewakamata kabisa Singida, lakini
Mnyama anaondoka zake yule.
Basi hilo linaondoka, wanaenda kupumzika kwa kazi kubwa walioifanya, japo walikuwa wamefunga, wamefuturu vizuri, wamecheza boli vizuri, ushindi umepatikana. Hivyo tunashukuru. Najua huu ndo mshahara wetu sisi mashabiki. Timu ikishinda ndio hivi tuna enjoy, tunafurahi, tunaendelea kusakata boli. Kwa mashabiki wengine ambao hawajisikii kuja uwanjani kwa sababu timu labda haifanyi vizuri, mke haachwi akiwa na dosari kama ulivyosema. Kwa hiyo waendelee kuja uwanjani, tuipende timu yetu kama hivi. Leo tumeshinda, kesho tunaomba tena tushinde, tunazidi kufanya mazoezi ili tukutane na yule National.
Al Ahly.
Ahly tunamtaka pale Lupaso. Tunamkunguta tatu kule, tunaenda kushikilia bomba. Kazi
Bana, nataka nifahamu watani wenu wakiwa wanashinda goli nyingi nyingi, 5, pigwa mtu 6, inawauma iwaume? Nyinyi mlikuwa mna nafasi ya kushinda zaidi ya goli 5 leo, lakini imeshindikana.
Ya, tunaumia, lakini kama nilivyokuambia kwamba kuna muda lazima tuzoee, kwa sababu Yanga wanavyovifanya tushafanya sana.
Tushapiga mtu 8, tushampiga mtu 7, ikapelekea mpaka kumpiga mtu kuingia robo finali, mtu amekula chuma 7. Kwa hiyo mambo ni ya kawaida. Kwa kwangu mimi nawapongeza tu, wana timu nzuri, wana wachezaji wanaopambana kama sisi tu, isipokuwa tu mimi tu ambacho huwa mara nyingi napenda kugusia sana ni uongozi tu, uamke.
Ndio.
Unajua mpira sasa hivi sio mambo ya kama zamani, siasa siasa nini.
Siasa.
Mpira sasa hivi ni kupambana nje ya uwanja. Mimi sikufichi. Mimi mara nyingi huwa na nje ya uwanja sasa hivi ukiachana.
Pambana nje ya uwanja ni wapi sasa? Ila si unachezwa ndani?
Kwani hapa Yanga nakwambia sasa, jana Yanga ametoka saa ngapi hapa? Saa 6 usiku ugomvi hapa.
Sijui, mimi najua.
Kwani unajua mpaka Azam kwani unampeleka taifa pale? Wewe unajua?
Sijui.
Sisi tunajua haya mambo haya. Kwa kwangu mimi uongozi wa mke, hivi vitu vipo. Vitu vipo kabisa vinaonekana. Kwa sisi hatuumii Simba kufungwa.
Ndio.
Sisi hatuumii Simba kushinda goli chache wala kutoa sare. Tunachoumia ni kwa nini viongozi wa Simba hawashirikiani. Yaani sisi tunahitaji umoja.
Ndio.
Zana ya nguvu moja ni kwamba umoja. Sasa umoja ule wa Simba tuuoni, ndio maana kuna muda unaweza ukaniona mimi naangalia mpira, lakini naangalia
Nini?
VIP, VVIP pale. Kiongozi wangu yupo. Tu again namuona.
Unakuwa unawachunguliaje?
Nakuwa nawachungulia sana, lakini sometimes nakuta namuona Ahmed Ally peke yake. Ndio maana kuna muda nikimwangalia Ahmed Ally ana mambo mengi sana kichwani, yani ana mambo mengi sana kichwani.
Mambo yapi sasa?
Mimi sinakwambia, yani Ahmed Ally kuna muda mimi huwa nikiangalia hata interview zake, kuna muda nasema Ahmed Ally bwana, tumwachie tu Mungu.
Mzigo mzito.
Yani ninapozungumza tumwachie Mungu. Ana mambo mengi sana. Yani ana mambo sijui
Ahmed Ally ajengewe sanamu wapi?
Ahmed Ally sanamu lake lijengwe kwanza, lijengwe huku nanio wapi huku njia zote huku ya nani wapi Mbagala.
njia zote.
Mbagala.
Sanamu lake likae Mbagala, likae Mbezi, likae na Bagamoyo kule, ili wanaotoka mikoani wamuone. Anafanya kazi kubwa sana yule mtu. Yaani mpaka sometimes tukifungwa, mimi sionee huruma mtu mwingine. Najifikiria Ahmed Ally ataongea nini? Unajua sometimes mpaka kuna vitu vimemjaa yani kwenye moyo wake. Yule jamaa apewe tu maua yake. Yaani yule akiacha kazi Simba awe kazeeka.
Akiacha kazi Simba
Awe amezeeka, kwa sababu akiacha Simba yule mashabiki wanapotea. Hivi unajua sasa hivi watu wanaenda kwenye hamasa wengi kwa sababu akiongea kitu Ahmed Ally anasema yes, yule kaongea kwa sababu anaipenda timu, anajua namna ya kumotivate wa mashabiki, yani anajua namna ya kupangilia mashabiki wasisambaratike. Anafanya kazi ngumu sana. Mimi naweza nikasema kwenye viongozi yule kwangu mimi ndo the best.
Kwenye viongozi kwako ndo the best.
The best Ahmed Ally. Kiukweli anafanya kazi ngumu sana. Yani anatumia akili nyingi, mwisho akili zitamuisha.
Bwana anatumia akili nyingi, mwishowe akili zitamwisha. Lakini nikumbushe, Ahmed Ally ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano. Pengine kuna watu nyuma wakimsupport katika kitengo chake, tuwapongeze pia wakina Ali Shatri. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanapiga kazi katika kitengo cha habari na mawasiliano. Niko na mshikaji hapa. Mambo vipi mzee?
Mambo poa brother.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bado ubunifu ule wa Kiwale, tunaona ubunifu wako na manyoya manyoya ndani ya jezi.
Huu ni hatari huu, hauna mtu ambaye anaweza kaushika ubunifu kama huu.
Maana halisi ya mnyama lazima awe na manyoya manyoya.
Lazima uwe na manyoya afu ndio ukaitwa Simba mnyama.
Au sio? Dakika 90 zimetamatika hapa. Leo mmeondoka na ushindi wa goli 3 na alama 3. Mmezipokeaje hasa kama mashabiki wa Simba Sports Club?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutushushia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeondoka na pointi 3, japo watu wamefunga lakini unasikia? Watu wamefunga lakini tunaondoka na pointi 3 muhimu. Cha kufanya nawashukuru sana viongozi na wachezaji na benchi la ufundi hapa, tujipange kwa ajili ya wale wakali wa vitu kule juu wale wakina Ali Ali.
Wakina nani? Ndio.
Ni mwenzetu yule kaletwa ni wa kwetu kabisa yule. Yule sisi hatutumia hata nguvu.
Ndio.
Kwa Simba hii unaiona wewe ni mbovu, lakini mimi naiona Simba ni iko hivi imesimama kama mshale.
Ndio.
Unajua ukitupa mshale unasikia ai, ujue kishamkuta kule.
Tayari.
Yaani tayari.
Ndio.
Hiyo ni tayari. Hapa cha kufanya mimi sina haga mambo mengi sana kuongea kuelezea, sio nani kafanya hivi nani kafanya hivi. Cha kufanya sisi tunaomba tuwe kitu chetu kiwe hiki.
Kimoja kama ilivyo dhana ya nguvu moja.
Yaani mtoa hamasa viongozi, sijui mashabiki, usije kaangalia kwamba kwa nini huyu mtu ajaja hapa, kwamba ni Mangungu, sijui Tayageni, sijui nani nani.
Ndio.
Usiangalie hivyo.
Ndio.
Wewe njoo kama wewe, yani kama wewe unataka kuisupport timu yako njoo.
Njoo kiwashe.
Na timu kama imefungwa usikasirike.
Ndio.
Utoa maneno si yako vipi, siku na nini.
Wewe angalia mpira.
Kwa Simba ikifungwa haukasiriki, hauhuzunishwi.
Hauwezi ukakasirika. Ukasirike nini mchezo huu? Hauwezi kuhuzunishwa, huo ni mchezo.
Ndio.
Kama wewe uweze kukubali mchezo, ndio utakuwa unakasirika, mara unarusha mawe, mara chupa. Mimi naona ushamba unaendelea tu uwanjani hapa kwa kupitia mashabiki. Haitakiwi hivyo hivyo. Mimi bwana sina mengi, mimi ni Simba, ni mnyama na gharama zangu kama unavyoniona ni hatari. Hakuna anayeweza kugusa huu moto. Huu moto ni hatari.
Shukrani sana mzee.
Lazima uwe na manyoya mzee baba.
Shukrani sana baba.
Popo KA mnyama napatikana zangu kati hapo kwa Walabata, kwa Walabata ni ushamaliza, hujajua ni wapi.
Wapi? Bana, sasa nataka nikafungue kamjadala dakika moja hapa. Niko na shabiki wa Yanga pamoja na shabiki wa Simba Kiwale na baba na mwana, njoni mara moja, dakika moja tunawakodisha hapa.